Wenyewe wasije. Mbona polisi wamefika?
We need you to explain to us the meaning of one border post.
Hela zimeisha. Yaani shida, hela zimeisha. Umeelewa mzee? Mtu nakaa siku 7 hapa, hela zimeisha.
Mpaka saizi hitimisho itakuwaje? Mpaka saizi. Kwa hiyo tunaomba ZRA waje, TRA waje, lakini wanachokiomba kwamba sisi madereva ndo tuwafuate ofisini kwao, sio tufuate sisi hapa tulipogoma.
We need you to explain to us the meaning of one border post. When we go to Zambian side there, they say no, this problem is coming from Tanzanian side. When we go to Zambian side, they are saying no, this problem is coming where? Zambian side. There's a lot of dust. Even you police officers, let me appreciate you today.
No water.
Tanzanian traffic officers, police officers, they are working so tireless because of what? TRA and ZRA.
Uende kugeuza roundabout. Si ndio? Kwa sababu ya akirudi hawezi kuingia hapa. Sasa anakiona viongozi wengine hapa chini katika mjadala wao nilivyowasikia, hiyo njia waruhusiwa wafanyaje? Washuke. Lakini hao wako hapa na kwenye mstari mpaka Mpemba.
Mpaka suluhisho.
Wabaki hivyo hivyo. Hao wako hapa wakisema gari.
Kwa jina naitwa Ajabu Saidi Msoma, ni dereva wa KDG. Shida kubwa hapa ni foleni hazieleweki mpaka saizi, kwamba watu wa tenki na Luzikago wanatembea, container zinakaa kwa muda mrefu pasipokuwa na mwafaka wowote. Juzi zimeruhusiwa gari za Kongo saa 6:15, saa 10 kamili wameblock. Watu wana siku mpaka 20 wako hapa, hamna mwafaka wote unaofahamika. Wameamua madereva kugoma ili wajue mwafaka ni nini, watu wanavuka design gani. Sababu hatuelewi mpaka saizi hitimisho itakuwaje mpaka saizi. Kwa hiyo tunaomba ZRA waje, TRA waje, lakini wanachokiomba kwamba sisi madereva ndo tuwafuate ofisini kwao, sio tufuate sisi hapa tulipogoma. Kwa hiyo tumeamua kuleta mgomo tupate stahiki zetu, tujue nini kinachoendelea kuhusu mwafaka yetu. Sababu kama watu wa Kongo, hizi gari za Kongo container hazipiti skana. Mbona watu wa tenki hawapiti skana, wanatembea usiku? Kwa nini watu wa Kongo nao wenye container wasitembee? Shida ni nini? Rose Cargo mbona wanaondoka? Kwa hapa sasa hivi hitimisho kubwa na tatizo kubwa lilikuwa hapa ni watu wa Zambia, gari za kwenda Zambia na gari za kwenda Kongo. Ndio shida ilikuwa hapa. Parking zote zimejaa, gharama zimekuwa kubwa, watu nakaa, huduma ndogo. Kwa sisi mwafaka wetu naomba tujue mwafaka ni nini. Watuamuliaje sisi kama madereva? Tunafanyeje ili gari zipungue? Tumechoka kukaa Tunduma.
Madereva tumechoka kukaa hapa Tunduma, kwa sababu hapa katika hii boda kwa kweli tumechoka, tumechoka. Unajua kuchoka, madereva wamechoka. Sasa basi, kwa nini leo tumeweka mgomo hapa barabarani? Hapa tumeweka mgomo ili ZRA waje na TRA waje hapa, ndipo tutakapopata mwafaka wa hii boda hii. Kwa nini kontena za Kongo zinakaa huku Tanzania na hazipiti skana? Tenki hazipiti skana, zinaenda mpaka asubuhi gari zinavuka vizuri tu na hamna gari inarudishwa. Lakini hizi kontena za Kongo zinakaa upande wa Tanzania kufanya nini? Kwa hiyo kiongozi, sisi hapa tuko salama, hakuna fujo aina yoyote kiongozi. Tunaomba tu hao watu kwa utaratibu, kwa sababu umesema kwamba twende huko masuala yanashughulikiwa. Kila siku tunapigwa porojo, masuala yanashughulikiwa, yanashughulikiwa. Watu wanaumia hapa, sisi tunaumia, sisi madereva tunaumia. Kuna madereva hapa wana siku 15.
Hela zimeisha. Yaani shida, hela zimeisha. Umeelewa mzee? Mtu nakaa siku 7 hapa, hela zimeisha. Wewe unategemea hii tatizo ingekuwa ni mtu wa TRA anapata shida hii, wangekuwa hajaamua. Ingekuwa TRA labda ndo anapata na hiki eka eka. Wangekuwa hajatoa ufafanuzi. Siku 8 9 mtu uko kwenye parking, parking 5000 kwa siku mpaka 7000. Kura nini, unaishije unategemea? Sisi tunataka suluhu kwamba yani shida ni nini? Ni TRA au ni ZRA?
Yaani sisi hapa
Na kama ni TRA kwa nini asije kutusikiliza? Watoke Wanakonde na Watanzania waje watuelekeze hapa shida ni nini? Gari inaenda Kongo, gari inaenda Kongo hapa inapita tu. Umeelewa? Haingii skana wala nini. Sasa mtu unaenda Kongo, unafika tu toka Dar es Salaam, unaambiwa dokumenti zimetoka.
Lakini kuja kuvuka unaambiwa sio zamu yako. Zamu yako inafika, gari zimejaa. Gari zimejaa siku na siku na siku. Chakula tunanunua 6,000 hapa. Parking 5,000. Kwa hela gani tajiri anaokupa? Eh? Si hapa wengine tuna siku 7. Mimi na siku 7.
Wengine mwezi sio siku 7 tu.
Mimi na siku 18 niko
Mimi naitwa Mwakioma, Mwakiambiki.
Hapa asubuhi kulikuwa na utaratibu, tulijua leo gari za Zambia zinaondoka, kwamba utaratibu wao gari za Zambia container ndo zinaondoka. Sasa ukiangalia watu tumekaa karibuni, watu wana wiki mbili wako hapa. Parking zenyewe kama unavyoziona, maji yenyewe hapa parking 5,000, maji kutumia maji karibuni 2,000. Maji karibuni 2,000 kwa siku, bado swala la kula. Sasa tunauliza yuko shida ni nini? Kila siku watu tunapata shida hapa. Mileage yenyewe tunaopewa mpaka sasa hivi ishaisha hapa. Jielewe kwamba mileage tunaopewa shilingi ngapi, lakini hawatujali na hakuna uvumbuzi wowote. Gari zinazotaka kwenda dokumenti zao ziko tayari. Sheria wanaoivunja nani?
Hawajui watu wanaumia vipi hapa.
Sheria wanavunja nani? Jina langu mimi naitwa Miti Mingi.
hapa. Kuathirika ni kwamba uvukaji wa hapa imekuwa changamoto. Sawa? Unajikuta unakaa parking. Parking hapa ziko mpaka mzani, mwisho wa mzani wa Mpemba kule. Unajikuta umepaki huko, leo zinaitwa za Kongo. Unavusha, yani kitendo cha kutoka hata parking hauwezi. Inafika saa 9 unaambiwa tayari wameshafunga, unarudi. Kwa maana hiyo inabidi ufosi sasa saa 12 hiyo usogee hata parking za huku wapi? Huku mbali, huku karibu. Sawa. Lakini bado hapo hapo tumeshindwa hata namna ya kuvuka. Kama unavyoona foleni hapa, unaenda wapi? Gari ziko mbali, parking zenyewe mashimo. Maji hapa ili upate tu kuoga shilingi 2000. Ndoo kubwa. Unaona? Unalipia. Vitu vingine vinavyotakiwa uharibifu. Gari zinapanda. Watu wameita leteni gari, unaona? Gari kishafika dereva anapandisha gari. Mwisho wa siku akifika pale juu plate number inang'olewa. Na wao wenyewe wameita gari ziingie foleni. Unaona? Mwisho wa siku unachukuliwa leseni, kadi ya gari, plate number. Kuifuata ni kwa shida kama unavyoelewa. Unaona? Kitu kingine hapa, huu mfumo polisi wa hapa Tunduma waachie maajenti kama ilivyokuwa mwanzo, kwamba dokumenti ikikamilika dereva apigiwe simu na agent, leta gari tayari, dokumenti yako ipo tayari. Sio tusubiri voice ya RTO kwamba ingizeni leo gari za sehemu fulani. Hiyo ndio changamoto ya hapa Tunduma.
Kamanda wa polisi mkoa wa Songwe anaelekeza yafuatayo. Kwanza anawashukuru kwa kusema kwamba mko bega kwa bega na jeshi la polisi. Tena amezungumza raia wa nchi jirani, sema kwamba wanafanya kazi kwenye mazingira magumu, usiku na mchana wako hapa, hilo wala halihitaji mjadala, huo ndio ukweli wenyewe. Lakini maelekezo ni kwamba yeye hazuii ninyi kutafuta haki zenu na wala haingilii kwenye hilo jambo lenu, ila anasisitiza jambo moja: kuzuia barabara kutotumika kwa watu wengine kwa sababu nyinyi mna madai yenu ambayo ni ya msingi, hilo halikubaliki. Kwa hiyo anaomba nyinyi pakini gari zenu kama mlivyopaki, muendelee na mgomo wenu kama mnavyotaka kuendelea, lakini anasema barabara hii iendelee kutumika na watumiaji wengine wa barabara. Kama mlivyosema hamna ugomvi na jeshi la polisi, anawapongeza, ila kitendo cha kuendelea sasa kuzuia barabara mtakuwa mnatafuta ugomvi na jeshi la polisi. Naomba kurudia, kama mlivyosema awali, hakuna ugomvi na jeshi la polisi. Kwa maana hiyo, kuendelea kuzuia barabara isitumike na watu wengine, huko ndiko itakuwa kutafuta ugomvi na jeshi la polisi. Kwa hiyo anaomba mtafute namna nyingine, kama mtakaa pembeni au mtaenda ZRA na TRA muende, lakini kitendo cha kusimamisha matumizi ya barabara hicho hakikubaliki, na hayo ndiyo maelekezo yake. Na kwa bahati mbaya sana yeye hapa hayupo. Kwa hiyo mimi niseme hivyo, tuachie barabara, tukae na funguo zetu huko kwenye mayadi, na wakati wote tunaendelea kusubiri mustakabali mzima wa nini kifanyike kuondoa kero hii ambayo nyinyi ipo kila siku na mnakutana nayo kila siku. Asante sana.